Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua moja nasema ni wewe. Si kwa nguvu zangu, si kwa ujanja wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe,
Ni wewe,
kwa madogo ni wewe.
ni wewe.
Umefanya si kwa ujanja wangu, si kwa akili zangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani meza kuu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu tena. Amina. Kabla sijaendelea, naomba kutoa kopi kwa mgeni rasmi. Lakini pia kuna kopi kwa ajili ya mchungaji wetu ambaye pia ametufanya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitaenda kusoma risala ya wahitimu wa kidato cha sita kwa mgeni rasmi katika mahafali ya kidato cha sita kanisa la Calvary inayofanyika leo tarehe 11 mwezi wa 4 2026. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wa CASFETA wilaya, mchungaji na mama mchungaji, viongozi wa kanisa, wahitimu wa kidato cha sita, wana CASFETA na waumini wote. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi aliyetupa kibali cha kuwepo miongoni mwa waliopo siku ya leo. Tuna furaha kubwa kuwepo mahali hapa kusherehekea mahafali yetu pamoja na nyinyi siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi na mchungaji, wahitimu wanaofanya mahafali siku ya leo waliingia shule ya sekondari Makanya mnamo Julai 2024 na kujiunga na taasisi ya dini ya CASFETA kama wanachama, ambapo CASFETA kwa muda huo ilikuwa na wanachama 38 na mahudhurio hafifu. Ndipo baada ya kuteuliwa kwa uongozi mpya ambao ulihusisha wahitimu wa leo, ulichukua hatua zifuatazo ili kuendeleza taasisi hii. Hatua zilizochukuliwa ni kama zifuatazo. Hatua ya kwanza ilikuwa kuanzisha mfuko wa CASFETA. Hatua ya pili, kununua vyombo vya muziki. Hatua ya tatu, kuhamasisha watu kuhudhuria ibada. Hatua ya nne, kununua tenzi na chombo cha sadaka. Hatua ya tano, kufungua akaunti ya CASFETA. Hatua ya sita, kuanzisha taasisi ya kuhamasisha vijana ambayo kwa shuleni kwetu tunaiita EEMC, inayojishughulisha na elimu pamoja na maadili na uhamasishaji. Hatua ya saba ilikuwa kuhudhuria matukio muhimu kama vile joint mass. Lakini pia hatua ya nane na ya mwisho tulioiweka ilikuwa ni kuchonga muhuri na madhabahu ya CASFETA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufikia 2025 taasisi hiyo ikiwa chini ya uongozi wa kidato cha sita wanaohitimu leo imepata mafanikio yafuatayo. Mafanikio la kwanza, kununua chombo cha muziki ambacho ni spika moja, maiki moja pamoja na flashi moja. Mafanikio ya pili, kununua chombo cha sadaka na tenzi za rohoni, lakini pia kuanzisha mfuko wa CASFETA. Fanikio la nne, kununua vitambaa vya madhabahuni, kuhudhuria joint mass kwa mara ya kwanza, kuongeza idadi ya wanakasfeta pamoja na kuanzisha taasisi ya kuhamasisha vijana, yani EEMC. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo kwenye taasisi hii ya CASFETA, bado inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza, uhaba wa fedha ambao unakwamisha zoezi la kuuchonga muhuri wa CASFETA pamoja na madhabahu ya CASFETA. Changamoto ya pili ni upungufu katika vyombo vya muziki ambapo pamoja na taasisi hii kununua chombo cha muziki, bado kuna vyombo vingine ambavyo vinahitajika, kwa mfano maiki, ngoma za kisasa na kama ikiwezekana kinanda, ambapo uwepo wa vyombo hivyo vingetusaidia kuboresha na kupamba ibada yetu. Changamoto ya tatu ni uchelewaji wa ruhusa za kuhudhuria matukio muhimu kama vile Joint Mass, ambapo uchelewaji huu umepelekea wanafunzi kutoruhusiwa kuhudhuria matukio hayo. Changamoto ya nne ni uhamasishaji mdogo kutoka katika ngazi ya kanisa kwa wanafunzi. Lakini pia changamoto ya mwisho, upungufu wa walimu walezi. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mchungaji, taasisi hii inalelewa na mwalimu mlezi mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, tunapenda kusema kwamba tuna matumaini kwako pamoja na mchungaji wetu kuwa utatusaidia taasisi hii kukabiliana na changamoto hizo tulizozielezea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa utulivu na umakini wako katika kusikiliza risala yetu na tunakutakia afya njema na utekelezaji mwema wa majukumu yako. Mwisho, nipende kusema asanteni wote mlionisikiliza na tunawaaga pia. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha sita na kusomwa na Naomi Elbariki Mko, ambaye na mimi ni mhitimu. Asanteni sana.
Makofi mengi na mpokee wahitimu. Mpokee. Amewasilisha vizuri sana. Amewasilisha hata upande chapa.
Amen. Makofi na vigelegele. Asante sana MC. Asante sana mgeni rasmi, meza kuu. Mheshimiwa diwani ni rafiki yangu sana na tumetoka mbali sana. Wakati yuko saloni ananyoa, na mimi wakati nikiwa nafanya fanya biashara zangu, mara nyingi alikuwa ananishirikisha ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kaka, pambana, kila jambo lina wakati wake. Na nashukuru mwaka jana kama sikosei, mwaka juzi tulikuwa naye hapa kwenye Calvary Day. Amen. Na wakati huo alikuwa bado hajachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamshukuru Mungu sana, ni mtu mzuri, mtu ambaye hana ubaguzi, ni mtu ambaye anapenda watu, na sisi kama Calvary tunamwombea. Na mimi binafsi siamini kwamba ataishia kwenye ngazi ya udiwani. Mimi siamini. Amen. Wangapi wana imani kama ya kwangu? Siamini kama ataishia ngazi hii. Ninamuona kwenye ngazi nyingine kubwa huko mbele. Amen. Kwa sababu ni mchapakazi, anapiga kazi. Na wakati nampa mwaliko huu aliniambia kwamba ana safari, lakini akaiahirisha ili asafiri muda mwingine kwa ajili ya kuweza kuhudhuria hapa. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa upendo wake wa dhati sana. Diwani, wana Calvary wanakupenda, wanakumbuka mchango wako pia kwenye kanisa lao la Calvary. Amen. Basi kwa kusema haya machache, yuko na bosi wake. Amen. Sasa ningeomba nipeleke kipaza sauti kwa bosi wake amkabidhi Mheshimiwa diwani kwa ajili ya hotuba fupi mchana wa leo. Karibu mwenyekiti.
Makofi mengi na vigelegele Bwana.
Ungekuwa kwenye chama itifaki hapo haijazingatiwa. Mimi ndiye anayenikaribisha, lakini kwa sababu mmenipa jukumu hilo, basi na mimi nimelipokea.
Ndugu zangu, sitasita kusema maneno mawili machache kabla sijamkaribisha. Wana Calvary ni watu ambao wanajituma na wana moyo na Mungu, na ndiyo maana wanapataga baraka. Mimi nafikiri watu wengi hawajui historia, lakini historia ya kanisa lilipoanza ilianza kwa shida sana. Leo hii tunapokuta kuna jengo kama hili, wamepambana mpaka wamefikia hatua hii, ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuseme amen.